Mwanaume, kumbuka, hakuna laana ya kuchelewa kuoa. Yawezekana sawa, umri wako umeenda miaka 40 sasa hivi, miaka 30 sasa hivi, miaka 50 sasa hivi, hujampata wa kumuoa kwa sababu kila unayeanzisha naye mahusiano unashangaa analeta visingizio na mnaachana. Kwa hiyo imefikia hatua sasa ukajiona kama laana sasa ipo juu yako, mikosi inakuandama, lakini pia maisha yako kama yamepoteza ile thamani. Watu wanakusema mabaya, wanakuzungumza mabaya, wanasema oh, muone huyu, mara anisi, mara hatooa, mara huyu familia zao labda amechezewa, amerogwa, mara nini, mambo mengi. Lakini nataka nikwambie kwamba ukisikiliza sauti za na kelele za watu nje, utakosa mwelekeo kwenye maisha. Utakuta unachukua maamuzi ambayo sio ya busara, eti kwa sababu watu wanasema umechelewa kuoa. Kumbuka, kuoa kunatoka ndani ya moyo wa mtu. Kumbuka, yule mwanamke ambaye unataka kuishi naye hatoishi na watu wengine, bali ataishi na wewe. Ukiwaisha eti kwa sababu tu nasema kwamba nimechelewa, umtafute mwanamke yeyote umweke kwenye maisha yako, atakayeenda kuumia na kuteseka ni wewe, sio wale wanaopiga kelele. Zile kelele za nje huwa hazina nafasi kubwa ya kudetermine maisha yako, ila wewe moyo wako ndo una nafasi namba moja ya kujua, je, huu ni muda sahihi au huu sio muda sahihi? Nini nafanya, nini nataka na kwa muda gani? Zingatia kitu unachokihitaji kwa moyo wako. Muda wako unasemaje? Maamuzi yako yanasemaje? Moyo wako unasemaje juu ya mwanamke, juu ya kuoa, juu ya maamuzi kwenye maisha yako? Usikilize moyo, ukizingatia maneno na kelele za watu nje, utajikuta unachukua maamuzi ambayo yatagharimu maisha yako. Sasa kabla ya kufanya hayo, zingatia kusikiliza moyo, kutumia fikra pembuzi na yakinifu na za kina, ili ukichukua maamuzi yasije yakawa yamesababishwa na watu wengine na lawama kuzipelekea kwa watu wengine ambao hawatakusaidia kwa lolote. Kumbuka, unapokosea kuoa au kuolewa, anayelaumiwa sio wale watu waliokuspecialize au wazazi au nani, ila anayelaumiwa ni wewe kwa sababu ya kutosikiliza moyo, kutochukua maamuzi na kuthubutu kufanya jambo unalolipenda kwenye maisha. Maisha yako bado ni ya thamani. Love life, we love, but we shine at the same time. Thank you for watching.